Katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan la kuwataka viongozi wa dini nchini kuhimiza na kushiriki katika kutunza mazingira ikiwemo ya upandaji wa miti, Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani nchini imeanza zoezi la kupanda miti zaidi ya 2000 katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Tupate habari kamili.
Inna lamughramun bal nahnu mahrumun. Afara'aytumul maa.
Zoezi hilo la upandaji miti lilizinduliwa na bingwa na msomaji maarufu wa Qur'ani kutoka nchini Marekani, Dr. Hassan Saleh, ambaye alihimiza Tanzania kupanda miti ikiwemo ya matunda kwa kuwa ina faida kubwa kwa mwanadamu. Akizungumza muda mfupi baada ya zoezi hilo la kupanda miti, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani nchini Sheikh Uthman Kaporo amezitaka taasisi na jumuiya zote za kidini kuunga mkono zoezi hilo la upandaji miti.
Qur'ani na mazingira haiko mbali. Utakuta maelezo mengi, miongozo mingi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamrisha msikate kate miti ambayo iliyokuwa ina matunda, msiende kufanya haja katika miti ambayo iliyokuwa ina vivuli watu wanapumzika, msiende mkafanya haja katika maji ambayo yanayotembea. Aya na ahadithi zinazozungumzia mazingira ni nyingi sana. Tatizo ni kwamba sisi hatujaamka katika mazingira.
Kama mlivyokuwa mmesikia kwa waliotangulia kuwa ni kampeni ya kitaifa, na Mheshimiwa Rais anasisitiza sana juu ya utunzaji wa mazingira, na sisi tunatoa shukrani tena za dhati kwa sababu katika hafla kama hizi tumezoea kufanya kwenye maholi na maeneo mengine, lakini Property International tumekuja kitofauti na ndugu zetu hawa wanaohifadhisha Quran na kulikubali kulifanya tendo hili katika kusapoti utunzaji wa mazingira.
Wakati huo huo, jumuiya hiyo imeendesha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani na kumpata mshindi atakayewakilisha Tanzania katika mashindano ya kitaifa ya dunia yatakayofanyika Aprili 24 jijini Dar es Salaam. Katika mashindano hayo yaliyofanyika katika viwanja vya Chamazi Complex, kijana Abdul Malik Ramadhani Suleiman ambaye amehifadhi juzuu 30 aliibuka mshindi na kujinyakulia zawadi ya nyumba.
Hawa watoto tunajaribu kuwafinyanga kwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii jamii yote tunajaribu kuirekebisha kwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mashindano ya Qur'ani, hii mikusanyiko ya Qur'ani, lengo lake ni kuibadilisha jamii kuelekea katika mwelekeo wanaotaka Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Leo nimeshinda, lakini sio kwa nguvu zangu, labda kwa kusoma sana, isipokuwa kwa taufiki ya Allah. Na nashukuru sana, shukrani zangu zinaenda kwa wazazi wangu na shehe wangu Abdul Hamid Masud Suleiman na Sheikh Matembe. Nashukuru wote kwa kunisimamia vizuri mpaka nikashinda.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Tazama.